Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadullaha hamda shakirin wa nu'minu bihi imana almuqinin wa nuqirru biwahdaniyatihi iqrara sadiqin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahu alawwalin wal akhirin wa qayyumu as-samawati wal ardhin wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah khatamun nabiyyin wa imamul mursalin wa qaidu ghurril muhajjalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sadiqil wa'dil amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurril mayamin wa man da'a bida'watihim ila yawmiddin. Amma ba'd, ikhwata al-a'izza, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumeeleza jalsa iliyotangulia lamhatan min hayati as-sahabiyati al-jalila Sayyida Safia bint Abdul Muttalib, sehemu ya kwanza ya maisha yake, na tumemwacha Mama Safia amefanya hijra pamoja na wenzake kwenda kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Kwa hiyo sehemu ya pili tutakayoiangazia leo, tutamzungumza Mama Safia, maisha yake akiwa Madina, ushirikiano wake juu ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mawaqif allati khadamat bihi alislam walmuslimin, yani msimamo aliokuwa nao na sehemu alizojitokeza Mama Safia kutetea Uislamu na kuwahudumia Waislamu. Tutataja sehemu mbili muhimu katika maisha yake iliyokuwa na mifano mikubwa sana kuonyesha mama huyu alimpenda Mwenyezi Mungu kiasi gani na aliupenda Uislamu kuutetea kwa umri wake wote. Sehemu ya kwanza, yaumu maarakati Uhud, ni siku ya vita vya Uhud. Mama Safia bint Abdul Muttalib katika vita vya Uhud alitoka pamoja na wenzake wakajiunga maa jundi almuslimin, na jeshi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi thullatin minan nisa, akiwa amefuatana na kundi la wanawake, kama vile ambavyo upande wa Makuraish na wao walikuwa kina mama kule wengi. Kazi yao ni nini wanapokwenda vitani hawa kina mama? Kazi kubwa ambayo huwa wanaifanya wao, wanasamehewa kuingia na silaha katika, yani katikati ya maadui, litabiati unuthatihin, kwa sababu ya maumbile yao kwamba ni kina mama. Lakini kubwa walikuwa kilifanya wanapokwenda kushiriki jihad, tanqulu alma wa turwi alatash wa tubri siham wa tuslihu alqisi. Yani mwanamke anapokuweko kule, mchango wake huwa wanabeba maji kuwasaidia wale mujahidin. Mtu akiwa na kiu wanamsaidia na maji, au pengine mtu katika dakika zake za mwisho huhitaji maji ya kunywa, wanamsaidia, na hutengeneza mishale, kutengeneza vyembe vile, na kutengeneza vile vile alqisi, zile pinde ambazo watazitumia mujahidin kurushia ile mishale yao. Haya ndio mambo muhimu ambayo huwa wako nayo, amalun khasun bin nisa, ndio mambo muhimu ambayo huhusika wale kina mama. Sayyida Safia bintu Abdul Muttalib yuko katika uwanja wa Uhud, na historia ya Uhud inajulikana vizuri, ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilipanga jeshi lake vizuri na akaielekeza migongo ya masahaba Jabal Uhud. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachukua 50 rumatan, watu wenye shabaha wanaotumia mishale, akawaambia wabaki juu ya kijabali kidogo, kiko juu ya Jabal Uhud. Kazi yao ni kuilinda migongo ya wenzao, na akawasihi kwamba wasiondoke pale, intasarna am kusirna, tuwe tumeshinda au tumeshindwa. Akamwambia hata mkatuona takhtafuna tayr, tunakuja nyakuliwa na ndege pengine mmoja mmoja, la tabrahu makanakum, msiondoke hapa nilipowaweka. Lakini kwa bahati mbaya vita vilianza vizuri na ushindi ukaja upande wa Uislamu, hata maadui wakakimbia katika uwanja. Khalid ibn al-Walid alikuwa akiangalia mwanya ulitokezea wapi kushindwa vita. Baada muda kidogo akaona wale watu 50 wanateremka, walizozana wakabaki duna 10, wafike watu 10, wengine wakateremka kuona wenzao wanakusanya ngawira. Khalid bin Walid akarudi na kikosi kupanda juu ya kile kijabali, akawaua waliobaki na kiongozi wao Abdullah bin Jubair, kisha wakarudi katika uwanja. Vita vikarudi upya na Waislamu walikuwa tena wamepoteza, hawana habari, wametupa silaha zao, wengine wamevamiwa kwa nyuma, hajui aende wapi, wakawa wameangukia katika irtibak shadid, yani wamechanganyikiwa kabisa. Baadhi yao walikimbia mpaka Madina. Hapa vita vikawa vigumu sana, wale waliobaki katika uwanja wa vita wakawa wanauawa na wengine wanajaribu kupambana. Tatizo sasa ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko wazi, yani maadui wanamuona kumfikia pale alipo. Kukawa na baadhi ya masahaba walionyesha thabat maa Rasulillah, walikwenda haraka kumgadi Mtume sallam na kumlinda asiuawe na Makuraish. Sasa lakini kwa idadi ndogo, Mama Safiya binti Abdul Muttalib alipoona hali hii, yankashifuna an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa qalilan minhum, masahaba wamekimbia, wamemwacha Mtume peke yake, wamebaki na watu kidogo sana, na maadui ndio wanakuja kwa kasi kwamba wamfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wawajadat almushrikina yushikuna an yasilu ila nabii, anaona kabisa Mama Safia makafiri wanakaribia wamfikie Mtume na mambo itakuwa hatari kwake. Hapa Mama Safia tarahat siqaaha ardan, alitupa yani chombo chake alichokibeba cha maji. Akili imemruka Mama Safia, sasa akili yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndio kaonyesha mawqifu shakhsi, mawqifun shakhsi, yani alionyesha hali ambayo ya ajabu sana. Aliyoyafanya Mama Safia ilikuwa yafanywa na mwanamume, sio mwanamke. Mama huyu ambaye umruha 60 aman, tulikutajia kwamba umri wake ni miaka 60, aliamua kwenda kuyahami maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotupa chombo chake alichobeba maji, habbat kallabuati allati hujima ashbaluha. Muarikhina wanasema mama huyu aliruka kwenye uwanja wa Uhud mbio, anakwenda yani kwa hasira zote kama simba aliyeshambuliwa pale alipo, na kuna ana watoto wake, namna anavyokasirika zile hasira anazokuwa nazo. Wantazaat min yadi ahad almunhazimin rumhahu, Mama Safia akamnyang'anya mmoja katika masahaba ambao walikuwa wameshindwa, wameona kwamba hawezi tena kupambana, kamnyang'anya mkuki wake, fumo lake lile. Wamadat tashuqu bihi sufuf, akawa anaingia katika safu za wale maadui, anapambana Mama Safia. Watadhribu bibasalatin alwujuh, ikawa anaimuona mbele yake anamshambulia na ile silaha yake iliyo mkononi. Watazaru fi lmuslimina qailatan, na huku anapiga kelele kuwalaumu Waislamu, wanasema waihakum in hazamtum an rasulillah, yani imekuwaje nyinyi, ni hali mbaya inayoonekana vipi Nyinyi mshindwe kuyatetea maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma raaha an-nabiy alayhi salatu wassalam muqbilatan, Mtume alipomwona mama Safia anakuja, khashiya alaiha an tara akhaha Hamza, Mtume akaona wasiwasi, akaogopa huyu mama asije akamwona kakake Hamza, na alikuwa ameuawa, yuko chini ya ardhi, mudharrajan bidimaihi, Hamza anaogelea kwenye damu. Kwa hivyo Mtume akawa anaona dhiki kwamba huyu mama haitawezekana kuona mwili wa Hamza ulivyo. Hamza alifanywa vibaya mwili wake, khafa ala mashairiha, Mtume akaogopa huyu mama akimwona Hamza atakuwa atarukwa na kichwa, awe mwendawazimu sababu ile hali ya mwili ulivyo. Lakin maajabu ayuha alikhwa, baina nisai sahabati nisaun walakinnahunna fi adhamatin udhamau rijal, yani kuna baadhi ya wanawake masahaba ni wanawake kweli, lakini ukiwaangalia mambo yao yalivyo makubwa wanalinganishwa sawa na wanaume, bali wamewashinda baadhi ya wanaume. Huwezi amini aliyofanya mwanamke huyu hali yake siku ya Uhud. Kutila, yani huwezi amini baadhi ya mambo ambayo yalionekana siku ya Uhud. Mwanamke katika wanawake masahaba, kutila zawjuha, ameuawa mumewe, wa kutila abuha, ameuawa babake, wa kutila akhuha, ameuliwa kakake, wa kutila ibnuha, vile vile ameuawa mwanawe. Familia yake yote imemalizika pale Uhud, wote wameuawa. Waraatuhum sar'a fi ardhi almaraka, na akawaona akawashuhudia kwa macho yake, babake ameuawa, mumewe ameuawa, kakake ameuawa, mwanawe ameuawa, wote amewashuhudia kwa macho yake. Wahidan janiba al-akhar, amemwona huyu ameuawa, ubavuni amemwona mwingine huyu ameuawa. Wa hiya taqul, lakini maneno yaliyomtoka kinywani anauliza, ma faala Rasulullah, hali ya mtume ikoje? Mtume hali yake iko vipi? Yuko hai? Yuko salama mtume sallallahu alaihi wasallam? Walam taskun mashairuha illa ba'da an ra'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam saliman muafan. Na kweli suala hilo, kauli hiyo hakunyamaza wala hakutulia ila baada ya kumwona mtume sallallahu alaihi wasallam ni mzima na hana matatizo mwili wake, yani yuko hai, ni mzima. Ndio hapa huyu mama alishusha pumzi zake akasema, ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka tahun. Ya Rasulullah, msiba wowote baada wewe kwamba bado umebaki uko hai, basi itakuwa midogo tu. Kullu musibatin ba'daka jalal, misiba yote baada kukuona wewe uko hai ni misiba midogo, haini shtui hivyo moyo wangu mimi. Haya ni maneno yanazungumza na mwanamke, nisau sahaba. Huyu unaweza mlinganisha na wanaume wangapi, ndugu yangu Muislamu? Huyu mwanamke min naw'in khas, yani yuko peke yake ujasiri wake. Fanabiyu alayhi salatu wassalam ashara ila ibniha Zubair, Mtume alipomwona shangazi yake Safia bint Abdul Muttalib anakuja haraka, alimwambia Zubair, almar'ata ya Zubair, almar'ata ya Zubair, mkimbilie mamako, ummaka ya Zubair, mkimbilie mamako, mzuie asije huku, asije akakutana na mwili wa Hamza. Abidha an sahati almaraka, jaribu umrudishe asije kwenye uwanja wa vita huko, asije kuwaona hawa waliouawa. Faaqbala alayha Zubair, Zubair akamfuata mamake akamwambia, ya ummi ilaiki ilaiki, mamangu rudi. Akamwambia, tanaha anni la umma lak, akamwambia niondokee, hakuna mamako hapa. Mama Safia anamwambia mwanawe Zubair, niondokee, nipe nafasi, hakuna mama hapa. Alipoona hataki kumsikia kumwelewa maneno anayomwambia, akamwambia, inna rasulallah yaamuruki an tarji'i, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuamrisha uregee, yani hapo ulipofika usiende zaidi, rudi. Qalat walima, akamuuliza mwanawe, kwa nini Mtume anikataze mimi nisiende nakokwenda mimi? Akamwambia innahu qad balaghani annahu muthila bi akhi, mimi habari niko nazo, nishapata habari kakangu ameuawa na amefanywa vibaya, mwili wake amekatwa katwa mwili wake. Wadhalika fillah, na hilo halinibabaishi mimi, mimi najua huu ni msiba kwa ajili ya Allah na ndugu yangu amekufa na shahada. Waqad raditu biqada'i llah, na mimi nimeridhika na maamuzi aliyoyachukua Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi la asbiranna wala ahtasibanna insha Allah, na mimi naapa nitasubiri na nitatarajia thawabu za msiba huu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hilo lisiwe tabu kwangu. Haya ndio majibu ya Mama Safia binti Abdul Muttalib. Na hapa utaona kweli adhamatul mu'min, utukufu wa mu'min, tofauti yake na asiyekuwa mu'min. Anapopatwa na msiba wowote na kubwa lolote lile zito, fahuwa kaljabali rusukhan, mu'min anabaki kama jabali tu, imani yake na ushujaa wake. Famina nnasi alyawm man yashukku fi alqadai walqadar, bali jambo la kusikitisha leo kuna watu ni Waislamu wanaonekana ni watu wenye imani, lakini akipatwa na msiba anayoyasema utashangaa, na mwingine huweka shaka hata qadha na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine anaweza kukwambia bana, haya yaliyofanyika yaliyotokea haya si bure, yani hapa kuna mkono wa mtu, yani anafanya shaka kwamba kazi ile haikufanyika ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu. La, kuna wengine ambao anawaona kwamba wana nguvu fulani ya kuweza kuyafanya yale yaliyotokea. Hadha laisa imanan, ukweli huyu haisabiwi katika muuminin. Mwenyezi Mungu aliwasifu waumini, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Mumin yote humwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Na anayeuawa katika jihad, kwanza amekufa kifo kizuri, amekwenda kwa Allah katika hali nzuri. Allah anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Usichukulie kwamba aliuawa jihadi amekufa, yuko hai. Ashahidu likaramatihi ala Allah azza wa jalla yara maqamahu fil janna waqta istishhadi. Anayeuawa shahidi, karama anayoipata kwa Allah, ule utukufu anaopata wakati roho inatoka, anaonyeshwa mahali anakwenda kukaa katika janna. Watafuhu min dimaihi raihatu lmiski, na zile jeraha zake zinanukia harufu nzuri, harufu ya miski. Liannahu qaddama hayatahu lillahi azza wa jalla, na sababu ya kuwa hivyo ni mtu ameutoa uhai wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mu'min huwa na faraha juu ya lolote ambalo linatokea, ima zuri au baya, anamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullu ma tarahu aynuka ala jasadi shahid. Kwa hivyo unapoona mwili wa aliyekufa shahid ana jeraha, amekatwa kiungo chake, la qimata lahu itlaqan. Yani usione kwamba kule kujeruhiwa ni jambo kubwa, ile jeraha ikakupa huzuni sana. Huwa fi jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ujue kwamba yuko peponi kwenye maisha ya raha. Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Kwa hivyo Mama Safia anamwambia ndugu yake, mimi sina shida. Na kweli mama huyu alipoyazungumza haya aliachwa. Mtume akamwambia khalli sabilaha ya Zubair, fakhalla sabilaha, akamwambia mwache. Mama huyu akatembea, alifika mpaka mahali huko mwili wa Hamza. Falamma wada'at alma'arakatu awzaraha, vita vilipokwisha, waqafat Safiyatu wa hiya fi sittina min umriha ala akhiha Hamza. Mama aliye na umri wa miaka 60 amesimama mbele ya mwili wa kakake Hamza.
Fawajadathu qad buqira batnuhu, akaukuta mwili wa Hamza limepasuliwa tumbo lake. Wa ukhrijat kabiduhu, likatolewa ini lake, limetafuna kipande katupa pale. Wajudia anfuhu, amekatwa pua yake. Wa thulimat udhuna, vile vile amekatwa masikio yake mawili. Washawau wajhahu, na wakamkatakata uso wake vibaya. Mama Safia bintu Abdul Muttalib alisimama mbele ya mwili huu ulio na hali kama hii ya ajabu ya kusikitisha sana. Fastaghfarat lahu, akamwombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu kakake. Waja'alat taqul, anasema inna dhalika fillah walaqad raditu biqada'i llah wallahi la asbiranna wala ahtasibanna insha Allah. Haya ndio maneno aliyozungumza Mama Safia. Sehemu ya pili ni siku ya vita vya Khandak au Maarakat al-Ahzab. Mama Safia alikuwa na mawqif gharibun ajib butuli, alikuwa na hali iliyoshangaza sana, ushujaa wa ajabu. Mambo aliyoyafanya hayafananishi na mwanamke. Fakana min adati nabii sallallahu alayhi wasallam idha azama ala ghazwatin min alghazawat an yadaa an-nisaa wadharari fi alhusul. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anakwenda kwenye vita kupambana na maadui, huwachukua kina mama na watoto akawaweka katika ngome moja, khashyatan an yaghdura bilmadinati ghadirun fi ghaibati humatiha, na anafanya hivyo kuchelea kwamba wakati jeshi limetoka wanaweza kuja watu wakavamia Madina na wakawadhuru kina mama wakati hawana wenye kuwatetea, waume zao wamekwenda katika jihad. Siku ya vita vya Khandak, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwachukua kina mama wote na shangazi zake na baadhi ya wanawake wa Kiislam akawaweka katika ngome ya Hassan ibn Thabit. Hassan alirithi yani ngome hii kutoka kwa baba zake. Wakana min akthari husuni almadinati mana'atan, na yasemekana katika ngome zilizoko Madina hii ilikuwa ndio madhubuti sana. Wa ab'aduha manalan, na anayejificha pale kumpata si rahisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamuru wakaingia kwenye ngome ile, yani wake zake na shangazi zake na baadhi ya wanawake wa Kiislamu, wake wa masahaba, na wakawa wao yurabituna ala hawafi alkhandaq, wameshika zamu kulinda zile kingo za Khandaq, maadui wasije wakaruka na farasi wao. Wakawa wanashughulika na vita kupambana na Makuraish, na shughilu ala nisa, suala la wale kina mama haliko tena akilini na watoto, akili iko kwa hawa munazalat aladu, kupambana na maadui. Safiyatu bint Abdul Muttalib radhiyallahu anha wa ardaha aliona kivulivuli, yani kama kwamba kuna ishara ya mtu wakati kunaelekea kupambazuka alfajiri. Fa arhafat lahu samma, akajaribu kupinda sikio lake vizuri kusikiza ni nini. Wa ahaddat ilayhi albasar, akawa anaangalia vizuri ni nani. Fa idha huwa yahudiyun, Mama Safia akagundua ilikuwa ni Myahudi. Aqbala ala alhisni, amekuja kwenye ile ngome walioko wao na watoto. Wajaala yatufu bihi mutajassisan akhbarahu, yule Yahudi akawa anazunguka ile ngome kufanya ujasusi wake, ajue kuna habari gani pale. Mutajassisan ala man fi, na anataka kujua ni nani, kina nani wako ndani, ili apate kujua kuwafahamisha watu wake waje kuvamia ile ngome. Mama Safia binti Abdul Muttalib baada ya kujua hivyo, na huku akijua kwamba wako peke yao, hakuna wanaume watawasaidia, tayari akili yake anaona kwamba huyu Myahudi akifanya ujasusi wake ajue katika ndani ya ngome tu ni wanawake peke yake na watoto. Dahamu hadha alhisna wasabau nisaa wadharari, Watakuja ivamia ngome yetu na wasombe kina mama na watoto kuwateka nyara. Basi akazungumza na nafsi yake akasema, hawa Mayahudi wametangua ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo ni maadui wako pamoja na Makuraish. Walaysa bainana wa bainahum ahad min almuslimin, na hapa tulipo tuko peke yetu, waume zetu hawapo na hawana habari. Yudafiuna an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wao wanapambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in istataa hadha aladu an yanqula ila qaumihi, akipata nafasi ya kugundua aende akawaambie wenzake, tutakuwa tumemalizika. Mama Safia pale pale hakwenda kwa wenzake kuwashauri tufanye nini, wala kutafuta mtu atakwenda kupambana na yule Myahudi. La, badarat fi khimariha, alikwenda akachukua mtandio wake, fa alqathu ala rasiha, akajitanda kichwa chake vizuri, akajifunga kichwa. Waamidat ila thiyabiha fashaddatha ala wasatiha, akachukua nguo zake akakaza vizuri kiunoni pale nguo zake. Wa akhadhat amudan ala atiqiha, akabeba gongo kwenye bega lake. Wanazalat ila bab alhisni, akateremka paa kwenye lango la ile ngome walioko taratibu. Huyu mama akawa ja'alat tarqubu min khilalihi fi yaqadhatin wa hadhar, akawa anachunguza pole pole akiwa macho kweli na hadhari. Hata idha aiqanat annahu aduwwun, alipopata uhakika kwamba ni adui ndio amekuja sehemu ile, bas alikwenda akasimama mahali ambapo ana nafasi nzuri, yule adui hamuoni na anaweza kumpata vizuri. Hamalat alayhi hamlatan sarima wadharabathu bilamudi ala rasihi, alimfanyia mashambulizi akampiga na lile gongo kwa nguvu zake zote kichwani. Fatarahathu ardan, akamwangusha chini. Thumma azzazat aldarbata alula bithaniya wa thalithati, alafu akarudi na lile gongo mara ya pili na ya tatu, hata ajahazat alayhi, akamaliza. Mama Safia akahakikisha amekata pumzi, huyu amekufa kabisa, hapumui tena. Badarat ilayhi, alikwenda akaufikia ule mwili wake. Fajtazzat ra'sahu bisikinin kanat maaha, akakata kichwa cha yule Myahudi na kisu alichokuwa amekibeba. Wa aramat birasi min a'la alhisn, alafu akabeba kile kichwa akakitupa kwenye juu ya ile ngome yao, inakitupa kwa juu kianguke chini. Basi kile kichwa tadahraja ala sufuhi hatta istaqarrat baina aidi alyahud, kikabingiria kile kichwa mpaka ikafika kwa wale Mayahudi sehemu waliko, ambao walikuja wanangojea habari ya mwenzao awambie ni vipi, wako peke yao ama kuna ulinzi. Walipokiona kile kichwa walishtuka kwelikweli. Qala ba'dhum li ba'd, wakawambia wenzi wao wale Mayahudi, qad alimna anna Muhammadan lam yakun yatruku nisaa wala atfala wahdahum an ghairi humatin, sisi tulijua Muhammad hawezi kuacha kina mama na wanawake mahali peke yao, hakuna wanaowalinda. Thumma adu adrajahum, wakaamua kwenda zao, wakaogopa kuikaribia ile ngome walioko kina mama. Hivi ndivyo ushujaa wa huyu mama alivyokuwa, hafananishwi hata na mwanamume, ushujaa wake na ujasiri wake. Na umri wake miaka 60, na aliweza kupambana na huyu Myahudi na kumkata kichwa. Na ushujaa kiasi gani mwanamke akate kichwa cha mtu alafu akibebe akirushe nje ya ngome ile. Hivi ndivyo alivyokuwa hadhihi almar'atu albasila. Laqad ajra Allahu ala yadayha hifdha nisa'i almuslimin. Mwenyezi Mungu kwa ushujaa aliokuwa nao aliweza kusababisha kupitia kwake kuyalinda maisha ya wanawake waliokuwa kwenye ile ngome, bishajaatiha nadira, kwa ujasiri na ushujaa aliokuwa nao. Radhiyallahu an Safiya bint Abdul Muttalib, Mwenyezi Mungu awe radhi na Safia bint Abdul Muttalib. Kanat mathalan fadhatan lilmar'ati almuslima, alikuwa ni mwanamke anayepigiwa mfano wa kipekee kwa mwanamke wa Kiislamu. Rabbat wahidaha, Alimlea malezi tuliyoeleza mwanawe aliokuwa naye peke yake. Fa ahkama tarbiyatahu, kamlea malezi mazuri. Alafu vile vile aliushuhudia mwili wa kakake Shaqiqa, kakake tumbo moja. Fa ahsanat sabra alayhi, na akasubiri inavyotakiwa subra ya mu'min. Na alipambana na mengi mitihani katika kusilimu kwake, akavumilia. Innaha awwalu imra'atin qatalat mushrikan fi al-islam, ndiye mwanamke wa kwanza alimuua kafiri ndani ya Uislamu. Kanat fi a'la darajatiha, darajati imaniha, alikuwa na imani ya hali ya juu. Wa a'la darajati mahabbatiha lidinillah, na alikuwa na mapenzi makubwa na dini ya Allah, wa li rasulillah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa a'la darajati difaiha an hadha ad-din al-azim, na vile vile alikuwa na mchango mkubwa kuitetea dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba man hubbuhu yuqarribuna ila hubbik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.